Contractual day.
Sana Siba kutoka kaunti hiyo ya Nakuru. Na tukisalia katika taarifa zinazofungamana na hilo ni kwamba huku ulimwengu unapoadhimisha siku ya kuhamasisha umma dhidi ya ugonjwa wa Ukimwi, wadau katika kaunti ya Kisii wanaadhimisha siku hii katika eneo la Kenyenya huko Bomachoge Borabu. Suala la unyanyapaa bado limekithiri katika jamii, huku takwimu zikithibitisha kuwa walioathirika na ugonjwa huo mashinani mara nyingi wanakumbwa na tatizo la unyanyapaa. Crispin Otieno sasa anaungana nasi moja kwa moja kutoka Bomachoge Borabu. Crispin, kama unatupata, hali ikoje ya ukimwi katika kaunti hiyo ya Kisii na katika eneo zima la Nyanza ya eneo ambapo upo, kuambatana na swala zima na zito la unyanyapaa?
Na mnakupata sana Mugambi, ulivyosema tayari nimefika katika uga wa Kenyenya Green Stadium hapa ikiwa ni Bomachoge Borabu, kaunti ya Kisii, ambapo shughuli ya kuhamasisha umma kuhusu maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi, shughuli hiyo inaendelea katika uga huu. Kumekuwa na bendi kadhaa ambazo kwa sasa zinaendelea kuhamasisha umma katika masoko mbalimbali eneo hili. Na hapa nilipo tu navyotizama, shughuli tayari inang'oa nanga muda wowote kutoka sasa. Tunatarajia washikadau kutoka sekta mbalimbali wakiwemo wale maafisa wa serikali kuu, serikali ya kaunti ya Kisii na vile vile wananchi na mashirika mbalimbali. Na ndio maana sasa nataka kuanza kuzungumza nao waweze kutujengea taswira hali ikoje kaunti ya Kisii. Na mpaka sasa tunafahamishwa kwamba maambukizi yameongezeka zaidi hususan kwa wale ambao ni vijana. Hali ikoje katika kaunti hii ya Kisii na mngependa nini haswa kifanyike ili maambukizi yarudishwe ama yarudi chini?
Mimi kwa majina naitwa Nehemia Nyasore kutoka Mugonga Sub-Location na ni village elder wa Nyaineke. Sasa ile kitu ningesema kwa serikali haswa kwa ule anasimamia Ministry of Health Nakhumicha afanye bidii na aweke vile ile mpango anaendelea kuweka kwa health community promoters, wawe wakipita kwa kila nyumba na wakipita kila nyumba wakiangalia kila wagonjwa. Sana sana huwa watu hawajitokezi kwa uoga. Sasa wakipita huwa warejeste kila nyumba, ule mgonjwa ako hapo, wamuulize shida yenye anapitia. Lakini vile huwa anajua shida ni pesa. Shida ni wapa wa pesa, mtu anakosa pesa, anaogopa kwenda hospitali.
Shukran sana. Hebu acha tuzungumze na mmoja kutoka kwa shirika hili la LVCT. Hebu tuambie, ukiangalia kamera, tuambie unaitwa nani, alafu tuambie mbona tungali tunashuhudia masuala ya unyanyapaa tunapoendelea kupigana na HIV.
Kwa majina mimi naitwa Alice Mura, President ya Sex Workers Kisii County. Nafanya na LVCT na tunafuatilia wasichana wetu wenye wako kwa street, wale wenye wamepatwa na janga la ukimwi, tunawahimiza vile wanafaa kuishi, na wale wenye hawajapatwa tunawahimiza kutumia condom, vile wanaweza tumia condom ndio wasipate, isipokuwa condom huwa zinatukosanga. Tungeomba serikali ingilie kati, uwe tusaidie na makondom. Wakati ingine tukitafuta condom huwa hatupati. Tunaomba serikali pia itusaidie hapo ili tuweze kufikia wenzetu. Kwa jumla tumefurahia siku ya leo ili tufikie wenzetu, wasione walitengwa, wasione wako peke yao, wajue tuko pamoja, hata kama hiyo janga iko, wajue wanaweza ishi kama mtu yoyote na anaweza fanya chochote kama mtu yoyote ule mwenye achapatwa na hiyo sita anaweza fanya. Asante.
Asante sana. Nao pia tunao maafisa kutoka serikali kuu, tunataka kuzungumza nao wakiongozwa, atajitambulisha alafu atuambie tu mpaka sasa hatua ambazo zinapigwa hususan mashinani ili kuhakikisha kwamba maambukizi ya HIV ama virusi vya ukimwi vimerudi chini.
Kwa majina naitwa Ann Ojwando. Mimi ni Assistant County Commissioner kwa ofisi ya County Commissioner Kisii. Siku ya leo tuko hapa ku commemorate World AIDS Day ili tuhimize wananchi wetu ili waepukane na ili janga la new HIV infection.
We realize that there is a campaign that is going on ya triple threat. Triple threat ni new HIV infection, adolescent pregnancy and sexual and gender-based violence. So hizi vitu zote zikishikana pamoja, janga inakuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo leo tuko hapa kuhimiza watu wajipime, kwa sababu ukiangalia infection rate ya Kisii County iko at 4.4% compared to the national statistics ama rate ya 3.7. So unapata in Kisii County kila siku watu wawili wanapata HIV, new HIV infection occurs at least in two people in Kisii County. So ile tunajaribu kufanya ni kuhimiza wananchi watumie kinga. Tuko na condoms, wale ambao wanashiriki ngono, kwa sababu tunajua ile njia kuu ya usambazaji wa HIV ni kupitia kwa ngono, unprotected sex. So we are advising members of the public watumie condom, alafu pia to avoid vitu kama transactional sex.
Asante. Shukrani sana.
Okay, thank you.
Labda tupe huyu mama pia nafasi atuelezee tu siku hii ya leo yeye anatarajia nini na angependa nini labda serikali na mashirika yasiyo serikali yafanye.
Kwa majina mimi naitwa Jerusalem Ngomba kutoka sub county ya Kenyenya. Kwa janga la moto ya HIV tunaelimishwa na madaktari wetu, wanatuelimisha jinsi vile tunaishi na vile tunakaa na vile tunaendelea na watoto wetu. Tunaomba ya kwamba serikali iweze kutusaidia walimu wengi zaidi kwa vijijini huku ndani ili waweze kusaidia watoto wetu wa janga.
Asante sana. Na Mugambi, tutakuwa tukizungumza na washikadau mbalimbali katika siku hii ama katika uga huu wa Kenyenya Green Stadium, wakati ambapo shughuli hii pia inang'oa nanga muda wowote kutoka sasa, ili tuweze kusikia watakuwa wanazungumzia yapi, na vile vile wale ambao ni viongozi kutoka serikali ya kaunti ya Kisii, wale wawakilishi wa serikali kuu na mashirika mbalimbali katika eneo hili. Pia tutaweza kusikia kwa wale ambao wanaishi na virusi hivyo, pia tuweze kusikia kutoka kwa wao wangependa nini ifanyike ili kuhakikisha kwamba umma umehamasishwa vilivyo na kuhakikisha kwamba virusi vya HIV ama maradhi ya ukimwi yamerudishwa chini, sio tu katika kaunti ya Kisii bali kote nchini. La sivyo tutakuwa narejesha kwenu tena studioni ili tuendelee na mengi zaidi. Mugambi.